Mtazamaji, leo ikiwa ni Jumapili nyingine ya tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu, tumepata bahati ya kuwepo sehemu ya ibada ya kanisa hili FPCT Charambe kwa Mchungaji Frank Kadodo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ibada imekwenda vizuri. Tumemwona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha ya watu wakitoa shuhuda mbalimbali vile Mungu ambavyo anahusika katika kuweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Mchungaji Frank Kadodo alipata nafasi ya kuweza kulikumbusha kanisa kwa habari ya kuongeza imani, na amelitaka kanisa kuweka bidii katika kuweza kuongeza imani, kwani yako mambo ambayo hayafanyiki, mambo yanakwama kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yetu ni ndogo. Hivyo ili basi tuweze kufanya mambo makubwa, yatupasa sisi tuweze kuongeza imani.
Mimi nataka kuongea kidogo habari za kuongeza imani. Leo nataka niongee habari za kuongeza imani. Tusome Luka 17 mstari wa 5. 17 mstari wa 5. Luka 17. Luka 17 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Inatosha hapo. Mitume wanamwambia Yesu Kristo, tuongezee imani. Kwa vyovyote mpaka wakasema hivyo, kuna jambo lipo. Haiwezekani iwe hivyo hivyo, lazima kuna jambo. Hawa mitume wa Yesu Kristo walitembea na Yesu Kristo kila siku, kila wakati. Wanapoenda na Yesu Kristo, walimuona Yesu Kristo jinsi alivyokuwa anafanya kazi mambo yake. Walimuona jinsi ambavyo alikuwa anaishi. Waliona jinsi matendo ya ajabu yaliyokuwa yanatumika, yaliyokuwa yanafanyika kwake. Wameona mti ule mti ukikauka ghafla kwa sababu ya neno lake. Waliona, nadhani walitamani, walikuwa wanatamani hivi na sisi tuwe hivi. Yeah? Tukipita tu tukisema huu mti kauka, ukauke. Walitamani hivyo. Kule kutamani kwao ndiko kulikosababisha mpaka wanamwambia Yesu Kristo, tuongezee imani. Wanamwambia Yesu Kristo, tuongezee imani. Maana yake unajua kwamba hawana imani kama Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ilikuwa kubwa, lakini bado ana ahadi Yesu Kristo. Amesema mtu yeyote anayeamini. Tukisoma katika Marko, hebu tusome Marko 9:23. Marko 9:23. Marko 9:23 inasema hivi: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Kumbe kuna kitu cha kuamini. Kumbe kuna kitu cha kuamini. Yote yanawezekana ukiamini. Kwa hiyo walikuwa wanajishangaa, mbona Yesu Kristo anafanya haya, sisi hatuwezi kufanya haya? Mbona Yesu Kristo anafanya mambo ya ajabu, sisi hatuwezi kufanya? Basi inawezekana kuna jambo fulani tunalikosa. Ndio maana wanamwambia Yesu Kristo, niongezee, tuongezee imani ili yawezekane, yale yote yawezekane. Tukisoma pale juu mstari wa juu yake ambao ni mstari wa 4, kuna jambo fulani lipo nataka niliseme hilo. Kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Oh. Au tuanze kutoka juu, mstari wa kwanza. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusaga lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa muone, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Hili jambo ni gumu sana kwa wanadamu. Ametaja siku moja, mara 7 kwa siku moja. Yaani huyu bwana atakuwa amedhamiria mara 7 anakukosea tu wewe. Mara 7. Ya kwanza amekukosea, ya pili leo tu, ya tatu leo tu, ya nne leo tu, ya tano leo tu, ya sita leo tu, mpaka ya 7 kwa siku moja. Lakini Yesu Kristo anatokeza na jambo, anasema kama anakuja kutubu umsamehe. Haleluya. Kama anakuja anasema nimetubu, umsamehe. Sasa hapa ndipo ambapo wanafunzi wanamuomba Yesu Kristo aongezee imani. Hili jambo sio rahisi. Hili jambo sio rahisi. Mtu anakuja kwako anakukosea. Yaani sasa hivi tu umetoka hapo umenikosea, narudi tena. Mara ya pili, ya tatu. Ni gumu sana kwa mwanadamu Ilikuwa kazi hata kwa Petro. Yule bwana aliwaambia ndugu zake watunze familia yake. Nitunzeni familia, mimi namfuata Yesu Kristo. Akaacha nyavu, yeye ni mvuvi wa watu. Akaacha nyavu, akasema mimi nakwenda kuvua watu. Sasa hizi nyavu naomba wewe mdogo wangu huo unavua, wewe ndugu yangu huo unavua. Sasa kile utakachopata, hebu tunza familia basi. Nitunzie familia, mimi namfuata Yesu Kristo. Ameenda huko na Yesu Kristo, ameenda na Yesu Kristo. Wakati wamerudi, anasema ngoja nikaangalie familia yangu. Anapoondoka kwenda kuangalia familia yake, anakwenda kukuta familia yake iko katika shida kubwa. Yule ndugu amekuwa akitumia nyavu zake na wala hapeleki kitoweo nyumbani, anapata shida, anaugua sana. Wakati yuko anajishughulisha na familia yake, huku nyuma Yesu Kristo alikuwa anafundisha juu ya msamaha. Alikuwa anafundisha wenzake juu ya msamaha. Kama tungesoma katika Injili nyingine juu ya hili swala, ungekuta Yesu Kristo anasema, lakini kwako wewe Petro, msamehe mwenzako hata 70 mara 7. Maana yake ya kwamba aliporudi anakuta wenzake wameshafundishwa juu ya msamaha. Anaposikiliza anaambiwa kwamba unaambiwa msamehe mtu hata mara 70 mara 7. Anaona ni ngumu, kwa sababu yeye anatoka huko anakwenda anafuata Yesu, akirudi akifikiria familia yake iko vizuri, anakuta familia iko katika shida, akajisikia vibaya sana. Ndio maana Yesu Kristo anarudi anamwambia hivi, anamwambia wewe, hata akija, hata akikukosea mara 7, lakini akija kukuomba msamaha, wewe msamehe. Ninajua hata kwetu ni ngumu, ndio maana tunahitaji kuongezewa imani. Imani ikiwa imetimilika, imani ikiwa iko vizuri, huwezi ukashindwa kumsamehe mtu. Tena linakuwa ni jambo rahisi, kwa sababu imani yako iko vizuri, imani yako inatenda kazi vizuri. Hebu tuende tena kwa Efeso. Tuende kwa Efeso ili tuendelee vizuri. Nina muda mfupi, nashindwa kuunganisha vizuri ikae vizuri, lakini Roho Mtakatifu yupo atakayekusaidia ili usitoke hivyo hivyo, utoke na jambo fulani ambalo Mungu anataka tulifanye katika maisha yetu la kutusaidia. Nimesema Efeso mlango wa 3 mstari wa 20. Efeso mlango wa 3 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Bwana asifiwe. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kusamehe ni jambo moja kubwa sana ambalo Yesu Kristo analifundisha. Hata katika ile sala tunaita sala ya Bwana, ametuongoza kuomba tusamehe kama yeye anavyotusamehe. Maana yake anajua kuna mlango fulani wa kuingia kwenye baraka kupitia msamaha. Sasa kama tawaachia wanafunzi wasiwe wasamehevu, maana yake hakutakuwa na jambo lolote la maana ambalo linafanyika katika maisha yao, maana Mungu na yeye atakuwa hajawasamehe. Usiposamehe na Mungu hakusamehe. Kwa hiyo alitaka wanafunzi waone wakiwa wamesamehe ili na wao wasamehewe na Mungu, maana anatakiwa wamesamehewa dhambi. Kwa hiyo ili wasamehewe, wanatakiwa na wao wasamehe. Sasa ndio nawaambia, ndugu yako akija, hata kama amekukosa mara 7, unahitaji kumsamehe. Sasa hili jambo ni gumu, haliwezekani. Sasa kutowezekana huku ndiko tunaambiwa atukuzwe yeye anayeweza, atukuzwe yeye anayeweza, yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale ambayo tunaombayo na kuyawaza. Yeye anaweza kukusaidia ukaweza kufanyaje? Kusamehe. Bwana asifiwe sana. Anaweza kukusaidia. Kwa hiyo ana mambo makubwa. Licha ya kusamehe tu hayo, yako matendo makubwa anayofanya Yesu Kristo katika Maisha yetu, sio maisha yetu tu, kila mahali anafanya mambo makubwa mazito makubwa. Sasa huyu ndiye tunayekwambia kwamba atukuzwe, maana anafanya mambo ya ajabu mno ambayo sisi hatuwezi hata kuyafikiria. Lakini anafanyaje? Anasema anafanya kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasamehe kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ndani yetu tunayo nguvu, nguvu inayotenda kazi. Hiyo ndio inayosababisha matendo hayo makubwa yanafanyika. Nguvu hiyo ndio inayonisaidia niweze kusamehe. Nguvu hiyo ndio inayonisaidia niweze kusonga mbele. Nguvu hiyo ndio inayonisaidia niweze kutenda kazi ya Mungu. Nguvu hiyo ndio inayonisaidia niweze kuelewa. Maana kama nguvu hiyo ikiwa kidogo, wakati mwingine hata kuelewa ni ngumu. Naweza nikawa hata saizi naongea, kuna watu wengine hawanielewi kwa sababu nguvu inayotenda kazi yao, nguvu inayotenda kazi ndani yao inaweza kuwa ni ndogo. Ndio maana tunaomba Yesu Kristo atuongezee imani. Amen. Nguvu inayotenda kazi ndani yetu ndiyo inayotusaidia, ndiyo inayotuwezesha hata kusamehe, ndiyo inayotuwezesha kutenda mambo makuu, kwa sababu Kristo, haya tunayomwambia, haya anayotenda Yesu Kristo, hatumuoni yeye akifanya sasa hivi, hatumuoni akifanya. Hawa waliomwambia tuongezee imani, waliona akifanya, walimuona akitembea juu ya maji, wanatamani na wao watembee juu ya maji, walimuona akikausha mti, wanatamani na wao iwe hivyo, lakini ameondoka. Yale yote ametuachia yeye, ametuachia sisi. Kwa hiyo yale mambo yake yote aliyokuwa anafanya, sisi ndio tunafanya makubwa, yale ambayo huwezi kuyafikiria yanaweza kufanyika kupitia wewe, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda pamoja. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Hebu tuangalie Galatia. Tuangalie Galatia. Galatia 3. Galatia mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 14. 7 hadi 14. Nasoma. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu, baraka za Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa ajili ya imani. Bwana asifiwe sana. Ni marefu kidogo, 7 mpaka 14 inaonekana ni, lakini nilitaka kuonyesha hivi kwamba baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya kuokoka tu tayari unakuwa umeshabarikiwa. Amen. Amen. Tayari umeshabarikiwa. Wewe ni mbarikiwa, ulishabarikiwa. Ndio maana hata Jumapili tukasema, sema mimi ni mbarikiwa, na mkakubali mkasema mimi ni mbarikiwa. Na leo tunaendelea kusisitiza sisi ni wabarikiwa.
Na Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba baba yetu wa imani alikuwa ni nani? Ni Ibrahimu. Kwa hiyo anasema tufahamu kuwa walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kama una imani ni mtoto wa Ibrahimu, maana baba wa imani ni Ibrahimu. Na tumeokolewa kwa nini? Kwa imani. Kama umeokoka basi wewe mtoto wa Ibrahimu, ni mwana wa Ibrahimu. Sasa kama ni mwana wa Ibrahimu na utapokea baraka za Ibrahimu, Biblia inasema wazi, mstari wa 8, mstari wa 8 unasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Labda tunasema habari za zamani. Zamani imeandikwa ya kwamba wewe utabarikiwa kupitia Ibrahimu. Tena nasema imehubiriwa toka zamani, habari njema zamani, kusema kwamba wewe pamoja utabarikiwa, mataifa yote yatabarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Sasa mataifa yote ni pamoja na mimi na wewe tumeshabarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Kama unayo imani tayari umebarikiwa pamoja na Ibrahimu. Sasa labda utasema wewe tunaongea habari za zamani, hebu twende sasa. Sasa inakaa vizuri. Sasa inakaa vizuri. Twende mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi: ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Nimekata hapo, sijamaliza ule mstari. Ili nisisitize, katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa agano jipya. Haleluya. Ili niondoe ile zamani, kama kuna mtu ameshika ile zamani kwamba wewe unatueleza habari za zamani, Ibrahimu si mtu wa zamani. Sasa tunakuja na hii. Sasa tunashiriki baraka za Ibrahimu katika Kristo kupitia huyu wa agano jipya, lakini tunapokea baraka zile za zamani za Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunabarikiwa kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, ili tupate kupokea ahadi zote, ahadi za Roho kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni wabarikiwa, sisi tumebarikiwa. Sasa kazi ya baraka tunasema walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Huo ni mstari wa 9. Basi hao walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyokuwa mwenye imani. Unaona? Ukiwa na imani unabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Ibrahimu huyu alikuwa mbarikiwa tayari, alishabarikiwa na Mungu. Sasa baraka za Ibrahimu zinakuja kwetu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa ukiwa na imani umeshabarikiwa. Sasa kama umeshabarikiwa, ukiwa na imani tayari umeshabarikiwa. Umeshabarikiwa. Kwa hiyo sisi ni wabarikiwa, ndio maana tunasema sisi ni wabarikiwa. Haleluya, haleluya. Maana Ibrahimu alibarikiwa wakati huo. Alipobarikiwa, sasa tunaambiwa na mtu mwenye imani naye anashiriki baraka za Ibrahimu, anakuwa pamoja na Ibrahimu. Tena baraka hizo zinakupata kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bado tunaonekana kwamba sisi ni wabarikiwa. Sasa kama ni wabarikiwa, liko jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia zaidi. Haleluya, haleluya. Tukiangalia vizuri, tunaona kwamba tunapoongea habari za baraka ni pamoja na imani, si ndio? Zimetajwa imani. Kwa maana hiyo tunaongea habari za imani. Sasa kama ni baraka, ndio ambayo tumerithi pamoja na Ibrahimu, tunapokea pamoja na Ibrahimu, basi hiyo baraka tunajua kwamba hiyo baraka ndani yake iko kwa imani tumepokea hiyo. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Walio na imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu, wanabarikiwa pamoja. Walio na imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Sasa tulipotoka tumesema ya kwamba atukuzwe yeye Yesu Kristo anayeweza kufanya mambo makubwa ambayo tunaweza kuyawaza tusiweze kufikiria na nini, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hiyo nguvu ndizo hizo baraka alizoachilia Mungu baada ya wewe kuokoka, akaziweka baraka kwako na hizo umezipata kwa imani. Kwa hiyo moja kwa Imani. Bwana asifiwe sana. Imani ndio nguvu inayotenda kazi. Baada ya kuokoka, umeokoka kwa imani. Baada ya kuokoka, Mungu akaachilia baraka za Ibrahimu kwako, papo akaziweka kwako. Hazitendi kazi kwa sababu gani? Sasa unahitaji kumwomba Mungu akuongezee imani. Unahitaji kumwomba Yesu Kristo akuongezee imani kama walivyoomba hao mitume, ili kusudi baraka zile ziweze kutokeza na kuonekana. Mwambie Yesu akuongeze imani. Sema niongezee imani. Yesu niongeze imani. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kadri maana yake nini? Kadri maana yake kiasi, si ndio? Niwekee kadri, niwekee kiasi. Kiasi ni kama kipimo. Kwa hiyo kumbe imani ina kipimo. Imani ina kipimo. Hapa hakikufanyika kwa sababu kipimo chake hakikutosha. Hapa imefanyika kwa sababu kipimo chake kimetosha. Sasa anasema yanafanyika mambo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake mambo yanafanyika kulingana na tunavyoamini. Ndio maana yake kiasi ambacho tunacho cha imani ndio mambo yanafanyika. Tunahitaji kuongezewa imani. Maana yake ni kwamba kama tutakuwa na imani kubwa, tutatenda mambo makubwa. Ndio maana yake. Kwa kadri ya imani itendayo kazi ndani yetu, kuna kazi inayotendeka ndani yetu. Bwana asifiwe. Nina mfano fulani. Nina mfano. Jamani, hapo kuna switch, pale kuna switch, sehemu mbalimbali kuna switch, switch za umeme. Na maana switch za umeme, sawa jamani? Chukua pasi au chukua chochote kinachotumia umeme au redio, nenda kaichomeke pale kwenye hivi, nimesema switch au ni socket au ni nini? Lakini si mnanielewa jamani? Haya, nenda kachomeke pale pap. Ukishachomeka basi anza kutafuta mita bendi kwenye redio yako. Utaipata? Utaipata eh? Hapana. Kwa nini? Lakini pale umeme haupo. Upo. Ila sija. Ukiwasha redio iko tayari, si ndio jamani? Ukiwasha pasi iko tayari. Usipowasha pasi haifanyi kazi. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sawa? Maana yake pale kweli umeme upo, ila haujaruhusiwa kufanya kazi. Kumbe nguvu tunazo, hatujaziruhusu zifanye kazi sisi wenyewe, hatuja switch on ili ziweze kufanya kazi. Sasa nasema atukuzwe yeye anayeweza kutenda mambo makubwa. Ni kweli Yesu Kristo anatenda mambo makubwa sana, tena kupitia sisi wenyewe, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunaruhusu kiasi gani nguvu itende kazi? Je, tume switch on? Wengi tume switch off. Na ndio maana mara nyingi tunaweza kuomba sana, tukamwomba Mungu, lakini tume switch off nini? Switch. Switch iko off, haiko on. Umeme upo lakini haufanyi kazi. Kumbe tungeachilia tuka switch on, umeme ukafanya kazi, jambo linatokeza. Wow. Nina jambo fulani ambalo nimejifunza huko mitaani, huko mitaani. Mnasema kitaa eh? Sawa. Umeme ukikatika, unaporudi lazima utasikia mtaa mzima utasikia wow! Ni kwangu tu, si kwenu hata pia. Unaona wow! Maana yake on, yani umewekwa kufanya kazi. Nguvu itendayo kazi inafanya kazi. Haleluya. Sasa Mungu alishaweka nguvu ndani yetu kwa kila mmoja toka alipookoka. Toka ulipookoka umejazwa nguvu hii. Una nguvu hii, Mungu amekujaza nguvu. Ndio maana Jumapili nikasema malaika wanatamani wangekuwa ni wewe. Mungu alivyokupendelea. Malaika hawana hizo nguvu, hawana hizo nguvu, hawana. Wewe una nguvu kuliko Fanyia kazi. Ni namna ya kuiswitch on, namna ya kuifanya iendelee ikafanye kazi. Hilo sasa ndio tatizo kwetu. Ndio maana hawa wanamwendea Yesu Kristo anamwambia tuongezee imani. Wamejua kwamba nguvu itendayo kazi ndani yao ni ndogo, wanatakiwa waongezewe ili na wao wakiangalia kwa macho tu mkuyu ukauke. Inawezekana, nimeshasoma, inawezekana kwake amini. Kumbe imani ndio inaifanya kazi. Haleluya! Imani ya kiasi gani? Kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna imani kiasi gani ndani yako? Mambo makubwa yatafanyika kupitia wewe kwa jinsi unavyoamini. Haleluya, haleluya! Kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Ndugu zangu, katika maisha yetu tujitahidi sana kuongeza imani. Tumwombe Yesu Kristo atuongeze imani. Haleluya! Kama walivyosema hawa ndugu zetu, ili tuweze kufanya kazi, tutafanya mambo makubwa kweli. Mungu hajatunyima, yeye ametujaza nguvu yote kama nilivyowaambia. Nguvu yote amejaza ndani yako. Kwa nini? Anataka wewe ndio unaifanya kazi, wewe ndio utakayetawala. Unaongea habari za kutawala, narudi kwenye mfano nani huwa ambaye huwa naongea kila siku, kutawala. Kutawala, unapotawala maana yake umetisha, sio maana yake? Sio maana yake? Ndio maana yake. Na ndivyo anavyotaka utawala. Sasa mifano hiyo wanatoa mara nyingi. Hebu sasa hivi ghafla tokeze simba hapa, tutakavyotafutana. Wengine wataingia chini ya viti wakati hatoshi. Wengine watataka kutoka pale kwenye grill, wakati grill ile ni ndogo, lakini atataka atoke. Kwa sababu gani? Simba ameingia. Lakini unayo nguvu ambayo Mungu amekuwekea kubwa ya ajabu ya kumtisha simba, maana amekuwekea baraka za kuweza kutawala, nguvu ya kuweza kutawala amekupa Mungu. Lakini kwa sababu tu nguvu itendayo kazi yako ndani yako, nguvu itendayo kazi ndani yako ni ndogo, unatetemeka, unaanza kumwogopa simba, wakati Mungu alisema uwatawale. Unaona kazi hiyo ndugu yangu? Kwa hiyo kuna mambo mengi hatuyafanyi ni kwa sababu haturuhusu nguvu itendayo kazi ndani yetu ifanye kazi. Haleluya! Kwani umeshaombea kila mtu akapona? Hapana, hapana. Kwani umeshaomba kila kitu kikatokea? Hapana. Kwa nini hapana? Maana yake nguvu itendayo kazi ndani yako ni ndogo. Sasa ndio maana tunatakiwa kumuomba nani? Kumuomba Mungu atuongezee imani. Tukiwa na imani, nguvu itendayo kazi ndani yetu ikiwa kubwa, tutafanya mambo makubwa pia. Haleluya. Jumapili iliyopita Nikolao akasema jamani, twendeni tukashuhudie. Wakaalika kanisa zima, twende tukashuhudie. Nikamwona yeye na watu wachache tu wakaenda, wengine hawaendi. Kwa nini hawaendi? Nguvu itendayo kazi ndani yao ni ndogo. Kwanza wanaogopa, pili wana wasiwasi, tatu wana mashaka, nne wanajihukumu tayari. Naposema nne wanajihukumu, maana yake ni nini? Wewe mwenyewe hauko sahihi. Sasa sema nitaendaje kuambia watu mambo sahihi wakati mimi siko sahihi? Kwa hiyo unajihukumu. Ukijihukumu, maana yake na nguvu itendayo kazi ndani yako tayari imeshafyonzwa. Haina kazi, haina nguvu tena. Nguvu itendayo kazi ndani yako imeshafyonzwa, haina uwezo tena. Lakini kama hujihukumu, uko salama. Wewe hujihukumu kwa namna yoyote, unaondoka na kwenda kufanya kazi. Nguvu itendayo kazi ndani yako inakwenda pamoja na wewe, na litakwenda kutokea jambo fulani ambalo hujawahi kulisikia katika maisha yako, mpaka unasema he, hivi ni nini? Unaanza kujishangaa. Unajishangaa kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yako tayari iko kazini. Mungu atusaidie sana. Tumuombe Yesu Kristo tuongezee imani kama jinsi walivyoomba hawa mitume. Maana hiyo kumbe ndio inayotusaidia kufanya mambo makubwa. Waliona wakitembea na Yesu Kristo wakifanya mambo makubwa. Wao mbona hawafanyi? Kwa nini? Na yeye anawaambia inawezekana, ukiamini inawezekana, yote unaweza kufanya. Na bado tukisoma katika Yohana amesema wazi Yesu Kristo, mimi naondoka na kwenda mbinguni. Naondoka na kwenda mbinguni, lakini kila kitu ninawachia ninyi, na mkiamini na mkaamini na kazi zangu, lolote nililofanya mimi na kubwa zaidi kuliko nililofanya mimi unaweza kufanya, kwa sababu mimi naondoka na kwenda mbinguni. Kwa hiyo kumbe tunaweza kufanya lolote, hata kukausha mkuyu tunaweza. Haleluya! Lakini lazima nguvu Itendayo kazi ndani yako iwe kubwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanamuomba Yesu Kristo, Yesu tuongezee imani. Ndugu zangu wa Charambe, na sisi tumuombe Mungu atuongezee imani. Tukiongezewa imani tutakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa makubwa ambayo watu wengi wataendelea kushangaa sema mbona huko anafanya? Ni kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yetu tumeiruhusu ifanye kazi, na ikifanya kazi yako mambo makubwa ambayo yatakwenda kufanyika. Na Yesu Kristo ameenda mbinguni, ametuachia sisi tufanye kazi, na kazi hiyo lazima ifanyike kupitia nguvu ambayo tunayo sisi wenyewe, ambayo Mungu tayari kishaiweka ndani yetu, ni sisi namna ya kuitumia. Mwingine ataanza kuniuliza, sasa tumwambie tuongezee imani ni vipi? Lakini hata wewe mwenyewe una shughuli ya kufanya ili imani yako iweze kuwa na uwezo wa kufanya mambo yote hayo. Ongeza imani wewe mwenyewe. Kuongeza imani, tunaposoma habari za imani, tunaposoma habari za imani, tunaambiwa kwamba imani inakujaje? Inakuja kwa kusikia, sio jamani? Kusikia nini? Mipasho? Hapana. Kusikia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe maisha yetu yawe ya kusikiliza neno la Mungu zaidi. Kadri unavyosikiliza neno la Mungu zaidi, ndivyo unavyoimarisha imani yako, ndivyo unavyoiweka imani yako iwe na nguvu. Hata jambo likitokeza, kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako, inakuwa ni rahisi kulikabili kuliko neno la Mungu likiwa chache. Kwa mfano ule ule nilioutoa, simba atakapotokeza hapa, yule ambaye neno la Mungu ni chache atasema miguu nisaidie nifikishe mahali fulani. Lakini mwenye imani atasema mamlaka yote nimepewa na Yesu Kristo, kwa jina la Yesu rudi simba, na anageuka. Nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza kutenda kazi. Umeiruhusu itende kazi. Unapokimbia hujairuhusu nguvu itende kazi. Na simba nilishaeleza tabia yake, akishaona umeogopa umekimbia, ndio anakukimbilia wewe, atamwacha huyo, maana huyu ni shujaa. Na kweli ni shujaa kwa sababu amejaa nguvu ya Mungu, nguvu ambayo hakuna nguvu nyingine inayoishinda, ni ya Mungu hiyo. Kwa hiyo atakukimbiza, atakwenda kukushika wewe, ungesema Mungu, miguu nisaidie. Miguu ikusaidie, utafika wapi? Utamshinda simba. Simba atakwenda atakushika, atakurarua, atakumeza. Kwa sababu ya kutokuwa na imani thabiti unakuta umemezwa. Ina funzo kwamba pia kuwa na imani ndogo kunasababisha mara nyingi kuanguka, kunasababisha mara nyingi kushindwa, nasababisha mara nyingi kukwama. Mambo mengi ya kwetu yanakwama kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yetu ni ndogo. Laiti nguvu itendayo kazi ndani yetu ingekuwa kubwa, tungeondoka mapema mahali pale tulipokuwa na kwenda hatua nyingine ya maendeleo, kwa sababu nguvu inatufanya tusukume tuendelee mbele. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo tuongezee imani. Yesu Kristo tuongezee imani, ili nguvu itendayo kazi ndani yetu iweze kutenda kazi. Yataonekana mambo makubwa sana katikati yako wewe, katikati yetu sisi, katikati ya kanisa hili, katikati yetu sisi, mambo makubwa yatatokea kwa sababu nguvu ile ni nguvu ya Mungu, sio nguvu yako wala sio umeme wa betri kama hii. Bwana, tumewashuhudia jamani, tunazima maji, tunazima maji, tunazima umeme kwa maji, lakini tulipona. Ni nini? Nguvu itendayo kazi. Sio rahisi uzime umeme kwa maji halafu upone, haiwezekani, ngumu. Lakini nguvu itendayo kazi inaweza kubadilisha hata yale mambo ambayo wewe unafikiri hayawezekani, lakini yanawezekana. Zipo kanuni za kidunia ambazo zinatumika, lakini nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza kubadilisha nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunasikia shuhuda hapa, mtu anaambiwa wewe sio mjamzito. Daktari huyo Anakuambia wewe sio mjamzito. Sijui unafanyaje? Sio mjamzito, unaondoka, sio mjamzito. Na yule bwana alitushuhudia, Yesu alikuwa wapi leo? Anaumwa. Kwa jina la Yesu mzima. Nguvu itendayo kazi ndani yako awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Huyu bwana alishuhudia hapa, niliwapa ushuhuda wake. Daktari anamwambia ni lazima afanyie operation. Na aondoke, kimbiza haraka sana aende akafanyie operation. Na yeye anakataa. Nguvu itendayo kazi ndani yangu inasema mimi sio operation. Kuongezea imani Mungu. Yote yawezekana. Sawa eh? Nilikuwa namnong'oneza nani Sunzu hapa wakati Mama Molele anashuhudia. Anasema aliongea na Mama Foibe kwamba Mama Foibe akamwambia hizo dawa usimeze. Nikamwambia Mama Foibe, mnashuhudia hivi, lakini madaktari wanaweza kumshtaki. Kakosea taaluma ya kitabibu. Kakosea. Kwa nini? Daktari amesema hivi, kwa nini yapinge? Lakini ndivyo ilivyo, nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza kupinga kanuni zile ambazo mnazifahamu. Haleluya. Kanuni za kuelea, kanuni za kielea, za kuelea haziruhusu mwanadamu kutembea juu ya maji. Kanuni za kuelea ni kanuni za kibinadamu hizo, haziruhusu kabisa mwanadamu kutembea juu ya maji. Lakini nguvu itendayo kazi ndani yetu, nguvu itendayo kazi ndani yetu inaweza kukufanya utembee juu ya maji. Yesu Kristo alitembea juu ya maji, alivunja kanuni zile ambazo tunazifahamu. Na pia akamwita na mwingine akamwambia tembea na wewe. Akatembea, ikavunjika ile kanuni ya kibinadamu. Ndio maana tunahitaji nguvu hii tuifanyie kazi, itavunja hata zile kanuni ambazo zipo. Daktari anakuambia una malaria, ni sawa. Nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza kuwaua wale malaria bila kumeza chloroquine. Ndio maana tunahitaji hii nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ongeza imani wewe mwenyewe, ukimwomba Mungu akuongezee. Kuongeza imani, wewe uwe mtu kila siku wa neno la Mungu. Achana na mambo mengine, wewe uwe mtu wa neno la Mungu. Kadri unavyoendelea kuwa na neno la Mungu, ndivyo imani yako inavyokuwa. Ndivyo ambavyo nguvu itendayo kazi ndani yako inavyokuwa active, inavyokuwa na nguvu zaidi. Kadri unavyoacha kusoma neno la Mungu, kadri unavyoendelea kuacha neno la Mungu, ndivyo unavyoendelea kufifisha imani, ndivyo nguvu itendayo kazi yako ndani inavyoendelea kuwa mdogo. Kwa hiyo hata vitu vidogo tu vitakushinda, vitu vya kawaida tu vitakushinda. Unaona ajali inatokea, wengi unasikia Mungu wangu, katika jina la Yesu, Mungu tusaidie. Kama imani yako imeshatindika, hata kusema Yesu wangu utashindwa. Sawa eh? Utashindwa. Badala yake utaishia kusema mama yangu. Sishawaeleza habari za mama yangu. Ha? Nilishawaeleza habari za mama yangu. Watu wanajirudisha kwenye tumbo la mama. Unajua mtu yeyote anayesema mama yangu huwa aseme mama yangu hivi, asema mama yangu hivi. Na mtoto tumboni huwa analala hivi. Kwa sababu mama yangu, maana yake anajirudisha kwenye tumbo la mama yake, anataka mama muokoe. Hebu ongeza imani, Yesu apate kukuokoa. Haleluya. Imani itendayo kazi ndani yako ndiyo itakayofanya ufanye mambo makubwa. Mwombe Mungu akuongezee imani na wewe mwenyewe na bidii katika kuhakikisha imani yako inakuwa. Mungu atubariki. Asante Mungu kwa sababu nimeongea na watoto wako. Umetuwekea nguvu ya ajabu sana ndani yetu. Hatujielewi tu. Hebu tupe kujielewa, tupe kujitambua. Naomba msimame. Mungu tupe kujitambua, tujue sisi ni nani, tujue sisi ni watoto wako ewe Mungu, tujue Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, tujue Yesu Kristo aliachia mamlaka yake yote akayaweka kwetu, tujue ya kwamba Yafanyika tena makubwa makubwa hayatendeki kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yetu bado hatujaitambua, bado hatuijui, bado tunashindwa kuitambua, bado hatutaki kuikuza. Kumbe Mungu upo ili kutusaidia, na leo umesema na sisi na unataka kututumia. Kama tutakuwa na nguvu chache, tutakuwa waoga, tutakuwa na aibu, tutakuwa tunajihukumu, lakini nguvu ikiwepo hatutaogopa, hatutakuwa na aibu, maana nguvu itendayo kazi ndani yetu itatusukuma kwenda mahali popote bila uoga, na tutapasua. Hakuna mahali ambapo tutazuiwa, maana nguvu itendayo kazi ina nguvu kuliko nguvu za kibinadamu, ina nguvu kuliko kanuni zilizogunduliwa na mwanadamu, ina nguvu za kimungu, nguvu ambazo unaweza kupenya mahali popote. Mungu Baba, tusaidie. Tunakindikiwa na imani, ndio maana hata wanafunzi wanaomba tuongeze imani, na sisi leo tunaomba tuongeze imani. Nyosha mkono wako wa kulia, sema: Yesu, niongezee imani, nataka kutenda kazi, niongezee imani, niongezee imani, nataka kufanya kazi yako, ili nguvu iliyomo ndani yangu ikapata kutenda kazi kama jinsi ulivyokusudia. Asante Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Najua ukiri huleta matokeo. Wamekiri, nitaona matokeo makubwa katika maisha yao. Nitaona ushuhuda Jumapili, walipotoka wameona matendo makubwa yakifanyika kupitia wao wenyewe. Wameona hata panya kifa kwa kukutana naye tu, kwa sababu nguvu itendayo kazi ndani yake imefanya kazi, imemuua panya. Katika jina la Yesu, nenda kawasaidia watoto wako, watoke wakiwa na mamlaka ya ajabu, ukawasaidie. Umejaa neema Mungu, asante kwa sababu nguvu itendayo kazi itakwenda kuwasaidia kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Asante. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kila roho utoke ndani yako katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Asante. Ukiwa umesimama, kama kuna mtu anahitaji kuokoka aje. Kama yupo. Kuna watu wanahitaji maombezi. Asante mama mchungaji. Kama yupo mwingine anahitaji maombezi, anaumwa, ana shida, njoo tukuombee. Njoo tukuombee. Njoo tukuombee. Njoo tukuombee. Njoo mzee. Mama mchungaji, sogea mzee. Mama mzee. Sogeni kwa watu, wekeni mikono juu yao. Neno lililoongelewa leo linahusiana na mambo kama haya. Hebu wekeni mikono. Mikono wekeni mikono. Mungu Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Umesema waweza kufanya mambo makubwa kuliko yale ambayo tuyawazayo tuwafikiria. Waweza kufanya mambo makubwa Yesu Kristo, kupitia nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu, kawaponye watu hawa, kakutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wakapokee lile ambalo wanalihitaji, maana wewe ni Mungu unayetenda kazi pamoja na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo wasaidie, katika jina la Yesu Kristo wape mlango wazi, wasaidie, wanahitaji Walio na mahitaji wakapokee hitaji zao katika jina la Yesu Kristo, wakapokee hitaji zao. Najua wako wengi wanahitaji, wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji sijui biashara, wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji wenza wao, awe ni wa kiume ni wa kike, wanahitaji wenza. Mungu wewe upo, utakwenda kuwapa, maana ni Mungu unayetoa. Unaitwa Yehova Yire, Mungu unayetoa. Asante kwa ajili ya baraka ulizoachilia, maana toka walipookoka wamepokea baraka zako. Baraka zako ni za kutajirisha, wapokee katika jina la Yesu. Kawape kila wanachokihitaji. Wewe ni Mungu unayetoa. Asante Mungu, asante kwa ajili ya, asante Mungu, asante Mfalme, asante kwa sababu umetenda na utafanya na mengine makubwa kuliko haya. Tutasikia ushuhuda, tutasikia ushuhuda jinsi unavyotenda kazi kwa watu wako, maana unataka kujitukuza, maana unataka kuonekana kwamba wewe ndio unatenda kazi. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya haya yote. Baba, tumewaweka mikononi mwako, tunaamini wamepokea kile walichokihitaji. Ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nendeni, Mungu wa mbinguni amewajibu. Naomba tusimame, naenda kufunga ibada, muda umeenda. Baba Mwenyezi Mungu, asante kwa sababu mwema, unatupenda. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao tumekaa mbele zako, umetufundisha, umetuongoza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hukuficha jambo lolote kwa ajili yetu, umeachilia yote, na kwamba tunaweza yote tukiamini. Imani yetu ndio itakayotuponya. Asante kwa ajili ya imani ambayo tumeongea juu yake leo hii. Wabariki watu wako waliosikia, ili mambo makubwa yakafanyika kutoka katika neno hili, na tukasikia ushuhuda Jumapili, mambo makubwa yaliyofanyika. Asante kwa ajili ya uweza wako na asante kwa ajili ya hali yote. Baba, wabariki wanapotoka, bariki nyumba zao, bariki kazi zao, bariki watoto wao, bariki familia zao, bariki masomo ya watoto wao, bariki njia watakazopita. Baba, uwe nao mahali pote watakapokuwa, maana wewe ni Mungu unayetuongoza. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Na wapo wengine waliotamani kuwa pamoja na siku ya leo wameshindwa kuja. Mungu, kakutane nao hapo walipo. Kama ni vitandani, Mungu nenda kawaamshe sasa. Kama ni uvivu, nenda kauondoe huo uvivu, kawakuze imani ili wakajue kwamba wanahitajika kuwepo nyumbani mwako. Asante kwa sababu utaendelea kutuongoza. Baba, tumejiweka mikononi mwako tunapofunga ibada hii, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Na mara baada ya kusikia neno kwa mtumishi wa Mungu Frank Kadodo, tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washirika wa kanisa hili la FPCT Charambe waliopata nafasi ya kuweza kuwepo katika ibada ya siku hii ya leo. Wao wamelipokea vipi neno na kipi hasa kimekuwa kizuri katika ibada ya siku hii ya leo?
Mimi naitwa Emmanuel Kingurani Molel. Nimeokoka na mpenda Yesu na shiriki ibada hapa FPCT Charambe. Ibada ya leo imekuwa ni ibada njema ambayo imekuwa ni ibada ambayo imebeba baraka za Mungu. Tumekutana na Mungu, tumemwona Mungu, na pia katika ibada hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Tumemshukuru Mungu kwa kuwa tumempata mtoto wa kike ambaye amekuwa baraka kwetu. Hivyo tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Tumemshukuru Mungu katika neno lake ambalo tumelipokea limekuwa baraka kwetu.
Na limetubariki hasa kipindi cha shukrani, imenigusa sana moyo wangu, na vile vile kipindi cha sifa imekuwa baraka kwetu sisi. Ibada ilikuwa nzuri sana na imekuwa ya baraka, na tunawakaribisha wote ambao wanaweza kuja kushiriki pamoja nasi. Mungu awabariki sana.
Naitwa Diana Baraka. Katika ibada ya leo tumejifunza kuhusu kuongezewa imani. Hakika katika wakati huu na mambo yanaendelea katika dunia hii, ni wazi hakika kabisa tunahitaji kuongezewa imani ili kuendelea kuzidi kuifanya kazi ya Mungu ingali bado tu duniani. Neno imani ni kitu ambacho kinaweza kufanya mtu kuendelea mbele katika wokovu. Tunaambiwa kwamba tushike sana kile ambacho tumepokea. Kile ambacho tumepokea wokovu wetu huu, inabidi sana kila mmoja wetu aliyeokoka. Hii neno kuhusu imani, Mungu wa mbinguni atusaidie ili tuweze kuongezewa imani ya wokovu katika ulimwengu huu, katika wokovu tulio nao.
Ya, tunamshukuru Mungu, ibada ya leo imekuwa tamu, imekuwa nzuri kabisa na tumemwona Mungu akituhudumia katika siku hii ya leo. Sana kitu ambacho nimekichukua leo ni kujikita kwenye imani, hasa kwamba imani ndio kila kitu. Kuna mahala tunapungukiwa kwa sababu tunakuwa tunakosa imani. Kwa hiyo tukijikita kwenye imani, kumbe hakuna jambo linaloshindikana, kwa sababu imani tunayo.
Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa leo katika kanisa hili la FPCT Charambe kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili Frank Kadodo, na bila shaka umejengwa kwa neno, lakini pia na yote ambayo yamefanyika katika ibada ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Lemwai na hii ni Habari Maalum TV.